Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara Nyiroda Nyamai. Na kufuatia mvua kubwa inayonyesha katika maeneo tofauti nchini, mafuriko makubwa yameshuhudiwa na kusababisha maafa katika sehemu nyingi, na hali kadhalika kuwalazimisha watu kuhama makao yao na wengine kufariki, huku Wakenya wakizidi kuomba msaada kukabiliana na athari hizo. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo tofauti tofauti nchini na kusababisha maafa, huku mamia ya watu wakipoteza makazi na wengine maisha yao, Wakenya ambao wamehangaika sasa wanaomba msaada kukabiliana na athari hizi. Katika kaunti ya Machakos, mtu mmoja aliripotiwa kufariki kufuatia mafuriko, huku 17 wakiokolewa na maafisa wa Msalaba Mwekundu kwa ushirikiano na wale wa serikali ya kitaifa na ya kaunti ya Machakos, huku viongozi akiwemo gavana Wavinya Ndeti na seneta Agnes Kavindu wakitoa wito kwa wananchi wanaoishi sehemu hizo kuhamia maeneo salama.
Just requesting my people, tafadhali, mkiona saa hii mito imeanza kufurika, tafadhali tafadhali tokeni kwa mito.
Katika kaunti ya Meru, Timothy Mwenda, msimamizi wa mji wa Maua, aliangazia changamoto zinazotokana na mvua, akisisitiza kuwa mji huo umekumbwa na wingi wa maji usio na kifani kuziba mifumo ya mifereji ya maji na kusababisha mafuriko makubwa.
There are very many springs which comes up when it rains, and that is the major cause of the kind of flooding which is in the area, because the amount of water coming from the springs is more than water which is being taken out by our tunnel.
Kwingineko, katika kaunti ndogo ya Karachuonyo Kaskazini, watu waliokimbia makazi yao wanatafuta hifadhi katika kambi, huku hofu ya kuenea kwa magonjwa ikitanda kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu kwenye kambi.
Sasa hatuna maisha tunaweza tukaishi, ndipo tumeona kama tukuja hapa juu ya Simbi ndipo tuwe na makao.
Akizungumza wakati wa uokoaji waliofurushwa makwao, Samuel Omondi, mratibu wa Red Cross katika kaunti ya Homa Bay, alisema kando na usaidizi wa haraka wa vyakula ambavyo wananchi wanahitaji, pia wanahitaji huduma za matibabu kutokana na magonjwa ambayo tayari yanaenea.
Kwa wakati wako kwa makambi wamekosa chakula, wanahitaji pia vitu vingine vya kuwasaidia kama blankets, mattresses, wanahitaji vitu vya kupikia na pia wanahitaji matibabu, usaidizi wa matibabu kwa maana kumekuwa na ongezeko la magonjwa, kwa hivyo pia wanahitaji usaidizi wa matibabu.
Maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kali yalikumba eneo la Kopro katika kaunti ya Pokot Magharibi na kuwaacha watu wanne wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria. Mratibu wa Msalaba Mwekundu katika kaunti ya Pokot nchini Kenya, Scholastica Kapelo, alisema miongoni mwa waliojeruhiwa ni wanaume wawili na wanawake wawili, huku mifugo wengi wakifukiwa na mafuriko hayo.
Nimeona mara katika hii mtoni imeleta madhara mingi sana na miaka mingi, sio hii peke yake. Kwa hivyo sasa yale mabarabara zote kutoka juu imeharibika, ile hapitiki hata magari.
Katika kaunti ya Nairobi, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja katika kikao na wanahabari alitangaza hatua kadhaa za tahadhari kufuatia mvua kubwa inayonyesha katika baadhi ya maeneo ya jiji hilo.
Tunaambia wale ambao wanajua wamejenga kwa maeneo ambao hawafai kuwa wamejenga, wafanye vile inavyopaswa na kila mtu afuate sheria. Kwa wale ambao watakuwa na dharura yoyote, kuna namba yetu ya county 1508 ambayo ni disaster response number. Tafadhali upige utueleza pale ambapo labda unahitaji ambulance ama mnahitaji usaidizi pale kuna mafuriko.
Chichi Josephine, TV47.